Ibada, ibada, ibada ni ibada ya mkesha magano wa mafanikio. Huduma HCG Ministries chini ya mchungaji na nabii Samson Mtekya wanakuletea ibada ya mkesha wa magano wa mafanikio.
Ya maagano ambayo watu watafanya maagano na Mungu juu ya mafanikio katika mwaka tunaokwenda kuanza. Watu wengi wameshindwa kufanya maagano na Mungu, na ndio maana unakuta wakati mwingine mwaka unaisha, mtu hajui ameishiishi vipi, hana alichokiongeza, hana mafanikio yote aliyoyaona, hana mafanikio yote aliyoyapata kwa sababu ya kukosa maagano na Mungu. Ibada hii itakuwa ni ibada ya kufanya maagano na Mungu juu ya mafanikio ndani ya mwaka tunaokwenda kuanza. Mungu aweze kwenda kufanikisha yale ambayo ulifeli mwaka jana. Mwaka huu unaokwenda kuanza iwe baraka na shangwe na vigelegele, na maadui zako wapate kwenda kuaibika.
Wanakuletea ibada ya mkesha wa magano wa mafanikio utakaofanyika tarehe 15 mwezi wa 12 mwaka 2023. Naam, unakosaje? Waimbaji mbalimbali kutoka ndani ya nchi ya Tanzania watakuwepo, akiwepo Moses Nkwabi upako mara tatu kutoka Kahama,
Naomba zamu yangu iwe leo Baba, naomba zamu yangu iwe leo nami.
Harin Semi,
Hey, Baba Yesu wangu, nikujue zaidi wewe.
Amy Charles,
Nina Yesu, nimehakikisha jemadari wangu nitashinda vita.
Janet Michael kutoka Bagamoyo,
Yesu ni dawa baba, Yesu ni dawa, ah, Yesu ni dawa mama, ukimwamini utapona.
pamoja na Full Power Praise wakiongozwa na Dr. Adamu Msemakweli.
Ni mchungaji Dr. Adam Andrea Msema Kweli, ni mtumishi wa Mungu, niko hapa Kibaha maili moja mizani ya zamani au mpakani. Nichukue nafasi hii ya kuwakaribisha ndugu zangu katika mkesha mkubwa utakaofanyika hapa hapa Kibaha maili moja mpakani, mizani ya zamani.
Mchungaji Placidi Masinda akiongozana na kundi la Free Methodist Church kutoka Vingunguti. Atakuwepo Askofu kwa Mti David Mganga akiongozana na kundi zima la kanisa kutoka Goba. Mtumishi wa Mungu mchungaji na nabii Samson Mtekya ataongoza watu katika ibada kufanya maagano na Mungu. Mchungaji na nabii Samson Mtekya ataombea wagonjwa na wenye shida mbalimbali katika ibada. Mafanikio juu ya maisha yako ndani ya mwaka unaoanza 2024. Wote mnakaribishwa katika ibada.